Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Ehe, tusikilizane sawa.
Ehe.
Sasa mama, tulikuwa tumekaa tukawaza, tukagundua kwamba kwenye bilateral hizi communication na mambo kama hayo hatuna kitu kinaitwa mchezo wa taifa.
Wa taifa. Yaani kama kikoba cha taifa.
Kama kikoba cha taifa. Ile mama ambao unakuta wanakaa watu 10 unaowaamini wanakusanya hela afu mtu mmoja anatoka.
Anatoka.
Hatuna sasa mchezo wa taifa. Tukasema tukushauri uanzishe mchezo wa taifa.
Sasa mama, tufanye wa taifa, tufanye wa kanda.
Tumwambie kwanza wa taifa hapo mama, ina maana mawaziri hawa usingekuwa unawapa budget.
Humu ndani.
Hapana, ungekuwa wanacheza mchezo kwao kwa wao, wewe unakuwa kijumbe tu.
Basi.
Unashika hela. Wewe unakuwa kijumbe wao.
Alafu msaidizi wake nani?
Anakuwa Kamanda Muliro. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hela yetu utatuletea.
Utatuletea.
Mama unakuwa lakini pia hiyo ingekupa nafasi nzuri mama, kwa sababu ingeongeza ajira.
Sasa,
Sababu sasa ingebidi tuwe na katibu wa mchezo wa taifa. Hapo ungekuwa una option nzuri sana ya kumteua Steve Nyerere. Ehe. Haya.
Sasa kwenye mchezo tunaupeka na Afrika Mashariki hapa.
Hapo mama unakuwa unaangalia return on investment. Kama kwa hapa nyumbani hapa ikitiki vizuri, tunaonga sasa Kiafrika Mashariki sasa. Unakuwa una mchezo wa marais kama 6-7 hivi. Unakuwa wewe ni kijumbe wao. Lakini usiwe na tamaa sana.
Usiwe na tamaa. Unaweza ukaongeza.
Unaweza ukaongeza Ukachezesha mchezo wa SADC.
ukaenda kwa kanda. SADC.
Unakuwa una mchezo wa SADC, wewe unakuwa kijumbe. Lakini zaidi unaweza kuwa una mchezo pia wa UN.
Wa kimataifa huo.
Kwa hiyo kwa siku mama unakuwa una michezo minne. Wewe ukiwa kijumbe, kila mchezo akikupa 25,000 unakuwa una laki mama. Hiyo haikusaidii kwenye mambo mengine.
Na kwenye taifa hapa tunamtoa mtu wa kwanza, waziri wetu Palamagamba.
Palamagamba Kabudi. Tuseme kikanda tunaweza tukatoa mtu kama baba yetu kutoka Uganda pale.
Kutoka Uganda Museveni.
Hiyo inakuwa ni siku ngumu kidogo. Lazima utoe hela ya watu.
Ya watu.
Lakini sasa mama, tukienda UN unakuwa fair court kabisa, tunajua unakuwa fair court. Lakini ikifika siku ya Marekani unachelewa kidogo. Si wanaringa na hela zao sasa hivi? Unachelewa kidogo. Wakikupigia unaweka simu kwenye feni. Kuna hii tunawekaga simu kwenye feni, unafanya hivi. Donald nitakupigia.
Sikusikii.
Hiyo mama.
Sasa nikwambie ndugu yangu, ya mwisho hii mama, lakini usijaribu, utabidi mdiscuss kidogo.
Utamuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Albert Chalamila muulize, kuna kitu inaitwa aviator, kindege.
Kindege mama, peperuka, unakuwa umeshinda hivyo, tunajipatia kipato. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asanteni sana.
Sawa sawa.
Na sasa naomba tukaribishe.
Tunashukuru mama, maana uwaga ukicheka kama hivyo inakuwa ni kama hivyo ni cheko la Samia sasa kwa kuanzia sasa. Inakujaga na bahasha. Ile.
Asanteni sana.
Tunashukuru mama.
Basi.
Basi. Ndio. Watu Mama, sasa najua tutapata nafasi ya kupiga picha mama. Tulikuwa tunaomba hii picha ujifanye kama tunajuana muda mrefu kidogo.
Kama sisi ni watoto wako.